E bana, Waswahili wanasema mwenzako akinyolewa basi na wewe tia kichwa maji bana. Sasa Rayvanny yeye hakustuka kipindi Harmonize ananyolewa, yeye hakutia kichwa maji, akajisahau, akajifanya hamnazo. Sasa hii leo naye pia yamemkuta. Tunakumbuka kwamba kipindi Harmonize anatimka WCB Wasafi aliondoka pale kwa ushari, yani kwa mvurugano kweli kweli, na kuna wakati Rayvanny akaingilia bifu la Harmonize na Diamond Platnumz, asijue kwamba na yeye ipo siku yatamkuta. Sasa hii leo Rayvanny pia amemkuta. In case you don't know, issue ipo hivi. Rayvanny ameomba kuachana na WCB Wasafi hivi karibuni na ombi lake likakubaliwa. Hivyo Rayvanny ni msanii anayejitegemea, lakini sasa Rayvanny bado hajalipa zile fedha ambazo WCB Wasafi wamezihitaji kutoka kwake, na taarifa tulizonazo mpaka hivi sasa ni kwamba WCB Wasafi ama Diamond Platnumz amehitaji Rayvanny alipe kiasi cha shilingi milioni 800. Sasa mpaka hivi sasa bado hizo fedha hazijakamilika, na kwa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde deni hilo limeongezeka kutoka milioni 800 mpaka milioni 850. Imekuwaje kuwaje? Issue iko hivi. Kabla ya kukamilisha malipo ya shilingi milioni 800, Rayvanny hakupaswa kufanya show yoyote ile ama kuchukua dili yoyote ile. Sasa Rayvanny amekiuka hilo sharti na hivi sasa amepigwa tena faini ya shilingi milioni 50 baada ya kupanda kwenye tamasha la Nandy Festival. Rayvanny hakupaswa kupanda na kuperform Nandy Festival, lakini yeye amefanya hivyo, kitu ambacho ni kinyume na makubaliano yao. E bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji wa habari za burudani, basi utakuwa umekwisha ona ama kusikia wasanii na wadau mbalimbali wakipaza sauti zao kuhusiana na sakata hilo la Rayvanny na WCB Wasafi, wengi wakidai kwamba huu ni ukandamizaji na unyonyaji. Na tunakumbuka kwamba mchongo ulianza kwa Harmonize, wengi wakasema kwamba Harmonize anaonewa, japo wengine pia walikuwa upande wa WCB na kudai kwamba kinachotendwa ni haki, ila hivi sasa kwa Rayvanny mambo yamekuwa sio mambo, kwa sababu tunafahamu kwamba Harmonize afadhali alikuwa yupo na Sara, na tunajua kwamba Sara ni mtu mwenye pesa. Kwa hiyo Sara ndo alimpa jeuli Harmonize, akatimka WCB Wasafi na akalipa pesa zote walizokuwa wanadaiwa. Sasa hii leo Rayvanny anadaiwa milioni 800. Ni nani atakayemsaidia kulipa hizo pesa? Hicho ndicho kitendawili I say. Sasa moja kati ya watu ambao wameinuka na kumtetea Rayvanny kusema kwamba wasanii wa Tanzania wanaonyonywa ama wanaonewa na records label zao ni msanii Wakazi. Wakazi bana ameandika hivi karibuni, ameandika kichwa cha habari kilichosomeka kwamba inflated bills, outrageous exit clauses, unrealistic penalties. Je, hii ndio kuijenga sanaa na tasnia? Huyo ni Wakazi bana. Na akaendelea kwa kuandika, tuache kujificha nyuma ya mkataba na kuishia kuumiza watu. Rayvanny amewaingizia hela nyingi tu, na kiuhalisia kuna hela zake ambazo hamjamlipa. Basically ametimiza his contractual obligations. If he wishes to grow elsewhere, nadhani mngempa heshima anayostahili na kumruhusu aondoke bila hizo tunazozisikia. Wasafi ni ya msanii, hivyo hata kama ni biashara basi inapaswa kuwa biashara ambayo ni pro artist, inathamini na kuzingatia maslahi ya msanii na sio heartless machinery inayojiangalia yenyewe tu. In fact, hizo major label za nje ambazo sio za wasanii huwa zinafanya contract readjustment pindi msanii anapopata mafanikio beyond expectations. 50 Cent ni prime example. Rayvanny amewaheshimisha sana WCB Wasafi nchini na duniani. Kwa nyie kugeuka na kumfanyia hivyo sio sawa. Chawa mje na ushabiki wa utimu wenu, ila fact ni fact, na sijawahi kusita kuongea pale ambapo naona msanii anaonewa.
In fact niliandika makala siku Harmonize amefanya ile interview, ila nikakosa wasaa kuitoa. Maybe it's time now. Bana, na hii leo Wakazi ameendelea kupitia Instagram yake ameahidi kuachia uleuzi ambao aliuandika kumhusu msanii Harmonize kupitia atawachia kupitia Twitter, akaunti yake ya Twitter. Wakazi anasema kwamba kuna mengi ambayo ameandika kumhusu Harmonize, sakata lake na WCB Wasafi. Sasa kuhusu Rayvanny, hayo ndo ambayo ameyazungumza Wakazi, na si Wakazi pekee, ni watu wengi kwelikweli ambao wameibuka na kuwa upande wa Rayvanny hivi sasa, na hii ni kutokana na kwamba sote tunafahamu kuwa Rayvanny sidhani kama ana uwezo wa kulipa hizo pesa zote kwa wakati huu. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi naye pia ameibuka bwana na kuandika kumhusu msanii huyo Rayvanny na ishu yake hiyo na WCB. Mange Kimambi yeye ameandika kwamba hapa mimi nawaza kitu kimoja tu, Wasafi walimsengenya mno Ruge kwa unyanyasaji wa wasanii wao. Kwa unyanyasaji wa wasanii wao, wanakiona wanachokifanya kati yao na Ruge nani jangili? Na nyie wasanii, hata kama una njaa vipi jamani, someni mikataba. Peleka mkataba kwa mtu akusomee akupe ushauri. Hizi lebo zingine zinataka zikukule mpaka siku unakufa. Hamo alipata bahati ya kuwa na yule mzungu tajiri akaweza kuchomoka. Sasa Rayvanny atampata nani wa kumlipia hiyo milioni 800? Ila Rayvanny ngumu hata kumwonea huruma, maana anajidaigi kununua ugomvi wa Hamo ili amfurahishe Dai. Labda alidhani akiwa anamchamba Hamo atamwachia atoke bure. Nyambafu. Kumtukana kote kule Hamo kwa niaba yao na bado wamemkalia kooni. Bwana, hayo ni maneno ya Mange, lakini ameendelea kwa kuwatahadharisha pia ambao wanabaki pale WCB Wasafi. Ameandika hivi, wale kina Mbosso ndio itabidi wafie huko huko Wasafi, watakaa kupata pesa kama hizo watoke? Bana, huu ni mtihani. Sawa, hayo ni maneno ya Mange Kimambi bana kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye pia akitoa yake ya moyoni. Sasa lakini Diamond Platnumz mwenyewe hivi karibuni alizungumzia sakata hilo la kudaiwa kuwanyonya wasanii ambao wanawasaini kwenye record label yake. Sasa Diamond Platnumz yeye amesema kwamba nimekuwa nikiwachukua wasanii wachanga na kuwaleta Wasafi wakiwa hawana majina na nawageuza kuwa biashara kwa kuwekeza hela nyingi. Unakuta natumia mpaka milioni 500 kwenye uwekezaji kwa msanii mmoja katika kubrand, kumtangaza na kufanya sanaa yake iwe kubwa. Ndio maana baada ya kumchukua msanii tunamfundisha vitu vingi kwenye industry ya muziki ambayo alikuwa hayajui. Tunamsaidia kwenye kuimba, kucheza na namna ya kumaintain status yake kwenye muziki. Ndio maana unakuta kabla ya kumtoa msanii inachukua hata miaka au miezi ili kumfanya awe full package kabla hatujamtambulisha kwenye industry. Industry yetu inazidi kukua na baadhi ya mambo watu wanaanza kuyaelewa, hasa yanayohusu biashara ya muziki. Tunachofanya sisi Wasafi ndio hata industry ya muziki wa Marekani wanafanya kwenye lebo nyingi. Shida ni moja tu, wasanii ukishamfanya kuwa mkubwa na akishaona hela nyingi zinaingia kwenye lebo, anaingia tamaa, anatamani hela yote ingekuwa anapata yeye. Ndio maana anaona kama ananyonywa hivi, anashindwa kujua hii ni biashara na tunawekeza hela nyingi kwake kuchangia chochote kipindi tunamkuza. Hakuchangia chochote kipindi tunamkuza. So lazima kuwe na return ya kile tulichowekeza. Kwa mfano, mimi sio kwamba hela zote napata peke yangu, lazima niwalipe wakina Salam, Babu Tale na Mkubwa Fella. Ndio biashara ilivyo hivyo, hauwezi kuondoka kirahisi tu. Njoo hapa tumalizane. Wakati pia hii lebo inalipa kodi na ipo kisheria na inatambulika na mamlaka ya mapato. Mfano last year tumelipa kodi milioni 100. Hivyo tukikuachia kirahisi tu, nani atalipa kodi hii? Hivi inahusu kipaji kingine Tutachokileta kwenye lebo nani atagharamia? Yani pia kipaji kingine ambacho atakileta kwenye record label nani atakayegharamia kama wewe uliyepo na kuacha bure bure? Bwana, hayo ndio alikuwa maneno ya Diamond Platnumz kuhusiana na yeye kuwang'ang'ania wasanii ambao wanachomoka kwenye lebo hiyo na kuwapiga rungu la mamilioni ya fedha. Yes, bana, sakata ndo lipo hivyo, na hivi sasa rungu lipo kwa msanii Rayvanny, pamoja na yeye kujiweka karibu na Diamond Platnumz, pamoja na kuingilia ule ugomvi wa Diamond na Harmonize, pamoja na kumtukana Harmonize ili kujiweka upande wa Diamond Platnumz, lakini hii leo naye pia yanamkuta yale yale yaliyomkuta Harmonize. Yes, bana, nini kitakachokwenda kutokea ama yapi maoni yako? Tuachie hapa katika comment section. Mimi naitwa Charles Skills, subscribe channel hili usipitwe na habari zote za burudani.